Mungu kwamba tumecheza mchezo salama, tumemaliza salama. Na mwisho wa yote kubwa ambalo lilituleta Moshi ni kucheza vizuri, kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na alhamdulillah tumepata matokeo mazuri, hilo ndilo kubwa. Swala la polisi walikuwaje wala nini, nafikiri hilo nitakuwa siwatendee haki nikiwazungumza wao.
Sawa sawa.
Wao wana technical bench yao na mwalimu wao. Kwa hiyo swala la kwao waliteleza wapi fanya nini, hilo ni la kwao na siwezi kuwazungumzia.
Sawa.
Ninachozungumza ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu ugenini, hii imeshakwisha, tunajipanga na mchezo mwingine.
Sawa, una takriban michezo minne nje ya Dar es Salaam. Mchezo dhidi ya Mbeya City ulikwama kwa sare ya 1-1. Leo alama tatu muhimu umeweka mfukoni. Michezo inayofuata tutegemee kuona mkikusanya alama tatu ama tendency itakuwa inapanda na kushuka?
Haya ni matokeo ya mpira. Wewe unataka mimi nitabiri? Mimi sina taaluma ya kutabiri.
Okay.
Hiyo ni mambo ya utabiri. Mimi sio mjukuu wa Sheikh Yahya.
Sawa sawa.
Umeshanifahamu?
Nafahamu.
Mimi ninachozungumza ni kwamba tunaenda kujipanga nini? Hii imeshakwisha. Tunajipanga na mchezo ujao. Kwa hiyo mikakati yetu sisi kama Simba, kama technical bench, ni kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo ujao. Tunajipanga kucheza na mchezo ujao.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndilo kubwa la kuzungumza.
Sawa sawa. Kipindi cha pili baada ya sababu ya Gadiel Michael kuna tactical change ilifanyika. Mzamiru Yassin kwenda left back na Kennedy Juma kuingia kama kiungo wa kati. Hili mlilitrain mazoezini ama ilikuwa ni plan ya kuziba ombwe lililotokea?
Mimi nafikiri unazungumza mambo ya technical, kitu ambacho sidhani kama vyote unavyoviona tuna train kwenye uwanja.
Okay.
Vinginevyo kutaka kuona vitu vyovyo wakati Simba anafanya mazoezi Bunju njoo.
Sawa mwalimu, kama hili mna train, baada ya muda mfupi kilibadilika. Shomari Kapombe akaenda kuwa left back, Mzamiru Yassin akarudi katikati, Inonga akaja kuwa right back. Kama mlikuwa mna train haikufaa mkabadilisha ama nini?
Kwani ni dhambi?
Sio dhambi.
Wachezaji wa Simba, game plan yangu naipanga mimi kama mwalimu, kinachotaka mimi kile ambacho tumekitrain.
Okay. Okay.
Sasa mimi uweze kusema unalotaka wewe. Mimi siwezi kumfurahisha mtu yote.
Sawa.
Kwa hiyo mimi hata ukiuza ice cream pia utalalamika, utaambia hii ya baridi sana, hii haikuganda. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio hivyo.
Sawa.
Tumefanya hivyo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Niwashukuru wachezaji wangu, tumekwenda kucheza kwa discipline ambayo tumeeleza according to position na jinsi ambavyo na mikakati tunayotaka. Mwisho yote niwashukuru tena wachezaji wangu kwamba tumepata alama tatu ugenini, ili limeshakwisha. Kubwa ni kwenda kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunafanya vizuri zaidi.
Mwalimu, dakika za mwisho Polisi Tanzania wanapata goli, pengine wachezaji wako uzembe gani ambao ulitumika pale mpaka kunapatikana goli?
Taarifa kuhusu Gadiel Michael.
Ni sehemu ya mchezo kama tulivyowafunga wao.
Taarifa kuhusu Gadiel Michael.
Alipata matatizo kama nyonga ilikuwa inaweza kumsumbua. Sasa tukaona kama tusiendelee kumtumia zaidi, tukamuumiza zaidi. Ndio maana tumpumzisha, tukamwingiza mtu mwingine.
Sawa, idea ya kucheza na mastriker wawili Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco kwa michezo miwili consecutive umefanya hivyo akianza wao. Hili wazo ni kwa ajili ya kuangamua wapinzani zaidi, akicheza striker mmoja kwako anakuwa hatoshi.
Njoo kwenye uwanja wangu wa mazoezi na njoo kwenye mazoezi yangu. Haya ninayotaka ni ya kiufundi, nitakufundisha.
Nikaribishe.
Nishakukaribisha.
Sawa.
Mwalimu, umesafiri na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe, lakini kwenye mazoezi ya mwisho hatukumuona na hata kwenye mchezo hatukumuona. Pengine tufahamu hali yake pengine ni nini?
Alikuwa na matatizo kidogo, aligongwa kwenye eneo la paja ambayo ilikuwa inamuuma, kwa hiyo daktari akashauri kwamba tunaweza kumtumia, lakini kwa nini tumtumie? Kwa hiyo tumpumzishe kwanza, atacheza mechi nyingine. Kwa hiyo ndio kubwa.
Sawa, mipango kuelekea michezo ijayo.
Lakini ni kujiandaa vizuri kucheza mechi ijayo.
Okay, sawa.
Asante sana.